Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, lakini muda huu naripoti kutoka hapa katika hoteli ya Serena. Habari ni kwamba Wizara ya Nishati imewaita wadau wa nishati wa hapa nyumbani kuwaomba washiriki mkutano wa nishati utakayofanyika nchini Uganda mwezi wa 4 mwaka huu. Akizungumza na wanahabari, naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Steven Byabato ambaye ni mbunge wa Bukoba mjini, ambapo amesema kwamba umeme unaozalishwa hapa nchini ni megawati 1900, lakini 70% ya umeme huo ni umeme wa gesi.
Kwa sasa umeme tunaouzalisha Tanzania takriban megawati 1900, karibia 60% mpaka 70% ya umeme huo unatokana na gesi. Kwa hiyo kwa kweli tuko mbali kwenye uchimbaji na uendelezaji wa gesi, lakini hatujafikia kiwango ambacho tunakitamani tukifikie. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo tunaenda nalo kwenye mkutano huu ni kwenda kuwapa taarifa njema ya maendeleo ya mradi wetu wa LNG tunaoufanya eneo la Bahari Kuu, ambapo tukiivuna ile gesi tutaleta eneo linaitwa Likongo pale Lindi kwa ajili ya kuichakata na kuifanya kwenye shughuli mbalimbali za vimiminika, za kuzalisha umeme, za kuweka kwenye viwanda vya mbolea na plastiki na maeneo kama hayo. Na tunaamini mwezi unaokuja tutasaini mkataba kati yetu sisi na wale wabia ambao tumekubaliana nao kutekeleza mradi huu, na tutakamilisha jambo hili la majadiliano, na sasa tuanze kuingia site kwa ajili ya kuanza kuchimba hiyo gesi ambayo iko Bahari Kuu kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya hapa nyumbani na huko nje. Kwa hiyo tukienda sasa huko, wenzetu wa TPDC na tutakaoenda nao wengine wataenda kuonyesha fursa ambazo tutaelekea kuzipata kwenye mradi huu ambao tunatarajia utakuwa ni wa thamani ya trilioni 70 katika utekelezaji wake. Kubwa ni hilo, lakini yako mengine madogo madogo ambayo tunaendelea nayo. Tumeshajipanga tayari sasa kupeleka gesi Kenya, kupeleka gesi Uganda, kupeleka gesi Zambia. Wenzetu wa Rwanda pia wameonyesha interest ya kuja kupata gesi kwetu. Wenzetu wa Zambia wameonyesha interest. Kwa hiyo pia tutaenda kusema tumefikia wapi. Tanzania sisi ni nchi ya amani. Uchimbaji wa gesi na usafirishaji wa gesi umekuwa ni salama. Tumeshaweka gesi kwenye maeneo mbalimbali ya matumizi, viwandani, majumbani, kwenye magari. Kwa hiyo tutaenda kuwaeleza wenzetu soko la gesi hapa linazidi kukua. Kwa hiyo tunatengeneza pa kuanzia. Kwetu sisi Tanzania hili ni jambo kubwa mno ambalo hatujawahi kulifanya kwa ukubwa huu. Kwa hiyo tunayo mambo mengi ambayo tumejifunza mpaka sasa na tunaendelea kujifunza. Taasisi zinazotarajiwa kwenda kutuwakilisha kutoka serikalini watakwenda TPDC ambalo ni shirika la mafuta na gesi la taifa. Tunatarajia sasa wengine akina PURA ambao ni wadhibiti na wasimamizi wa maeneo ya gesi watakuwepo pia. Tunatarajia wenzetu wa PBPA watakwenda ambao ni waagizaji, wakala wa waagizaji wa mafuta kwa jumla. Sasa na taasisi nyingine, sisi kama wizara of course sasa ndio mwamvuli wa hao wengine, lakini sasa tumekuja hapa kuona namna ya kuwashirikisha wadau wa sekta binafsi ili tuweze kuungana nao kwenda huko. Na ndio maana nikasema tukienda kule basi tufungue milango ili wale wa sekta binafsi watakaokuja waweze kuingia pamoja na sisi serikali tuweze.